Neno ubaya ubwela kila siku analalamika Yanga, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Tunawafanyia umafia.
Au neno linauma Mandala.
Ni swali nimeuliza rais. Ulishai kumsikia shabiki wa Simba analalamika gusa achia? Mashabiki wa Yanga wasikii. Hii kweli ubaya, huu kweli ubaya. Mara ngapi mnasikia msikii? Amsikia malalamiko jana, mjasikia nyinyi wanavyoongea kule. Sisi tunafanya kweli ubaya ubwela. Sisi hapa ndo tunafanya sasa. Wazuie kama wanaweza. Yaani sisi ndo tunafanya na sisi tumewaamulia, hatuwafichi. Jana sisi ndo tumewatoa.
Wamekula masikio ya sungura.
So anapiga watu ngumi. Sasa amempiga Dr. Mo ngumi. So aliniteka mimi jana.
Wamekula masikio ya sungura.
Jana sasa na huyu amempiga. Huyu amempiga.
Wamekula masikio ya sungura.
Wamemtoa huyu. Wamemchana jana.
Wamekula masikio ya sungura.
Tumeamua sisi ubaya ubwela Kiingereza sasa.
Wamekula masikio ya sungura.
Kitaalamu the back of body.
The back
Of body. Kitaalamu.
Badi badi.
Wataalamu sisi.
Wamekula masikio Sisi wazungu kidogo nani?
Wazungu. Si wazungu. Sikiliza, kuna kitu lazima tukielewe kitu kimoja kuhusu mpira.
Wamekula masikio ya Playboy.
Sisi tumeamua msimu huu kufanya vizuri kuanzia ligi kuu mpaka kimataifa, si ndio? Ally Kamwe alisema kuna timu haitoenda robo finali. Kwa hiyo Ally Kamwe ni Simba, alijua kwamba Yanga haitoenda wapi robo finali. Kodi hajajitabiria. Wewe ngoja, ngoja. Msipotoshe umma. Ally Kamwe Simba na alijua kwamba Yanga haendi wapi robo. Aliongea kwa mafumbo, kuna timu haitoenda wapi robo finali ambayo ni Yanga. Akaja na mchungaji tena akasema kuna timu haitoenda wapi robo finali. Kama mjui, Yanga ikiharibu au ikifungwa nchi nzima inafurahi. Kama mjui, yani nchi yote inakuwa na furaha Yanga ikiharibu.
Ametulia jana.
Narudia, Yanga ikifungwa nchi nzima inafurahi, hata wewe unafurahi, yule anafurahi, wote nyinyi mnafurahi. Yanga ikifungwa unabisha. Haya, kuna kitu nataka nikuulize. Jana kama uliwasha data kwenye simu, ukiangalia page za mitandaoni, ukiangalia picha tatu kama hujacheka na kupa hela. Jana, narudia, kama jana uliwasha data, ukiangalia page za mitandaoni, picha tatu kama hujacheka na kupa hela. Hamna mashabiki wanaochekesha kama wa Yanga wakifungwa. Wanachekesha. Wewe wachekesha. Wewe hujacheka jana. Wewe jana hujacheka.
Wewe umecheka.
Mimi nimefurahi. Mama Samia yenyewe kacheka jana.
Lazima ucheke.
Wewe shaka na sisi tunacheka.
Mwingine kaa kifudifudi.
Wewe ndio timu pekee inafurahisha ikifungwa, sio sisi. Sisi hapa ndio tumepewa kibali. Nisikilize. Risiti. Kafu sio ametweet, ametupa risiti Kafu. Risiti hiyo hapo, nyinyi ndio mtaamua timu gani iende robo finali. Sisi ndio tunaamua iende nani abaki nani. Msimu uliopita tuliwaambia Yanga waende, msimu huu tumwazuia, tumwabloku. Na sisi tumebloku Yanga waendi kokote. Na ligi kuu hachukui.
Sikiliza sana, nataka nipige.
Tushamaliza sisi.
Mandala, sikiliza nikwambie.
Si ndio kila kitu.
Sikiliza. Tunatamba kwa madoido kwa kijana wetu hatari. Ni fundi kama Ronaldo gula Keni hatari. Muite Kibu Denisi ama Kibu mkandaji. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo.
Piga makofi.
Yupo Kamara, nani anayempinga? Ahuwa kwenye ubola ni nani anayepinga? Kibu hana masihala, teba goli kafunga. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo.
Piga makofi.
Waipenda Simba yetu kwani inatupa raha, hatuiachi Simba yetu tukazikosa furaha, kwani ndo faraja yetu kwenye shida na karaha. Kama wewe mwana Simba piga makofi.
Maliza kundi mkiwa mpo juu kule, ni furaha kiasi gani kwa upande wako?
Ndio. Furaha kubwa ni moja ya lengo letu sisi kumaliza kundi tukiwa wapi tunaongoza kundi, si ndio? Yaani wiki hii tulianzisha operation na kuwa na malengo matatu muhimu. Tulikuwa tuna malengo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza sisi kuingia robo finali, si ndio? Na tumeingia wiki iliyopita. Lengo la pili kuhakikisha Yanga haendi robo finali. Lengo la pili. Hilo ni lengo la ngapi? Tena zungurushieni muelewe. Tulikuwa tuna malengo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza sisi kwenda robo finali. Lengo la pili kuhakikisha Yanga haendi robo finali, kuhakikisha.
Tumefanikiwa.
Lengo la tatu ni kuongoza kundi. Lazima tuelewane kwa sababu huu msimu tumejiapiza wana Simba tufanye ubaya ubwela na hatuufichi.
Tena wa moto.
Yaani ubaya ubwela sisi hatufichi. Jamani wana Yanga mtuelewe. Tumeamua na tena tumeamulia kweli huu msimu. Ubaya ubwela, si ndio? Kwa hiyo ubaya ubwela ili uonekane lazima muone matokeo ya ubaya ubwela. Matokeo ya ubaya ubwela ndio kama yale jana hata wanalia taifa, yale ndio matokeo ya ubaya ubwela. Matokeo ya ubaya ubwela ndio kama watu wengine mashabiki wetu wa Simba wanapigwa ngumi. Maana Yanga sasa hivi mimi naona mashabiki Yanga wamekuwa kama kuluna wale. Kuluna unawajua? Kuluna unawajua? Ni wale wa Kongo wale waliopigwa bunduki wale. Wale wa 170. Hawana tofauti kama wanapiga watu sasa kuluna wale. Kama wanapiga piga watu hapa sikuluna. Wale angekuwa Kongo angepigwa bunduki wote mashabiki wa Yanga. Wote bunduki. Kwa kuwa Tanzania nchi yetu ya amani, tunaishi kwa amani ndio maana, lakini mashabiki wa Yanga wamevuka ugaidi, yani ni magaidi.
Yaani kuluna kabisa.
Yanga kuluna magaidi, wote wapigaji watu ngumi.
Huu mpira.
Mpira vita, mpira vita.
Mpira sio vita.
Waandishi mpira vita. Play fair, fair play, si ndio? Kwa nini upige watu ngumi? Mashabiki wa Yanga kwenye mechi zetu hawaji.
Wanakuja.
Mimi nimetekwa jana, kitu msokijua. Mimi nimetekwa.
Pole sana, pole sana ndugu yangu.
Mimi nimetekwa.
Roma.
Uliza swali, mimi nimetekwa.
Katekwa.
Mimi nimekata tiketi yangu nikawashangilia Waarabu wenzangu. Mimi si Muhabeshi.
Kabisa.
Mimi Muhabeshi. Nimekata tiketi 20,000 mimi hapa VIPB, nikakaa niangalia Waarabu wenzangu. Kumbe walishakaa huko kikao kwamba mimi nikionekana tu nisiingie kwenye mechi zao. Nashuka kwenye pikipiki wakanirodi, wakaniingiza kwenye gari yao Noah.
Pole sana.
Wakaniambia kitu kimoja, tunaomba tiketi yako, wakaangalia 20,000, wakanigia 40,000. Yaani tiketi yangu wakainunua mara ngapi? Mara mbili. Wakanichukua wakanipeleka sehemu kuna kibanda cha kuangalia mpira, kuna full AC ndani. Wakaniambia utakula kila kitu, lakini sisi hatutaki tukuone uwanjani, hatutaki tukuone ukiojiwa. Kama unabisha kuna media hapa hii jana ilinioji saa 3:30 na nilificha hiki kitu. Niliojiwa saa 3:30 Taifa. Kama unabisha sikutekwa mimi.
Katoka salama.
Saa 3:30 mimi ndo naachiwa na nikafanya interview usiku, ila niliwadanganya watu wajui nimetoka wapi. Nikipigiwa simu na ile media wananiambia, wakipiga simu sio mimi, sio si ipo hapa, hii hapa choice nini? We Sport. We Sport ipo, athibitishe. Hajanioji mimi saa 3:30 usiku. Jeff hajanioji mimi saa 3:30 We Sport, saa 3:30 usiku. Amenioji mimi, ila kila akinipigia simu na wananiambia sema unakuja hapo kwenye pikipiki mpaka nitaka kususa, kumbe lengo lao hawaweke. Baadaye nikaenda nikipiga interview, lakini nikasema kitu sikiongei, nitakiongea kesho.
Ubaya ubwela.
Si ndio? Kwa hiyo hawajanitaka kunifanyia jambo baya. Wamenitega lengo lao mimi nisiangalie mechi yao na wala nisifanyiwe interview. Na kwa shughuli ilivyoisha tu wakaniacha na kanigea 20,000 tena ya nauli.
Kwa katoka na 60,000.
60,000. Watu wamenigea. Lakini kitendo wanachokifanya sio kitu kizuri. Kwa nini mtuzuie sisi mashabiki? Mbona wanakuja kwenye mechi zetu? Kwa nini waje kwenye mechi zetu afu wao wanatuzuia? Yanga wameshindwa utani. Kitu msiokijua waandishi, sisi na Yanga ni watani, lakini sisi tunawasaidia Yanga kwa sababu si profile yetu kubwa.
Wao wanapita nyayo zetu.
Tunavyowatania sisi, tunavyokuwa watani na sisi tunawabeba. Unatuelewa vizuri? Yaani Yanga sisi tunawapa msaada kujulikana, sisi tunafuatania. Kwa hiyo wanavyotukataa sisi, tutarudi kwa watani zetu ambao rasmi ni hali ndio watani zetu sisi. Sio Yanga. Yanga sio watani, sio watani, si Yanga. Hali ndio watani zetu sisi. Rasmi. Si wanatukataa? Yanga si wanakuja kutupiga sisi. Tunakataa sisi utani na wao, tunaenda kwa watani zetu kule. Chengine, ukimuona shabiki wa Yanga yoyote sasa hivi anakanyaga uwanja wa Mkapa apigwe pingu.
Makuluna hao.
Kwani uwanja wa Mkapa pale mechi gani zinachezwa? Wewe unanibishia.
Sasa hivi ni za Simba.
Mechi gani zinachezwa za kimataifa? Yanga kimataifa yupo?
Hawapo.
Anafuata nini pale? Jibu swali. Anafuata nini?
Mwambie naye hapo.
Wewe unanibishia mimi. Anafuata nini pale? Yanga ili aende pale sisi tumsaidie tucheze dabi Simba na Yanga ndo aje pale. La sivyo hawezi kuja. Mashabiki wenye kibali kwenda uwanja wa Taifa kuanzia sasa hivi ni Simba peke yake.
Na ndio tunautendea haki, na tunatendea haki ule uwanja.
Sisi ndo tuna kibali cha kwenda pale. Robo finali sisi tunaenda. Na chengine msokijua, walongo wa viti ni Yanga walivaa jezi za Simba.
Kabisa. Kabisa.
Tumefanya uchunguzi expression, tumefanya experiment kitaalamu sasa hapo. Yeah. Hiyo kitaalamu hiyo. Tumefanya uchunguzi tumegundua mashabiki wa Yanga walivaa jezi za Simba ndio wakang'oa vitu. Kama unabisha kuna swali nitakuuliza. Wewe unanibishia. Kwa nini Simba ile mechi wang'oe?
Kwa nini ile mechi Simba ng'oe viti wakati wao ndio wameshinda? Swali la kuuliza rais, kwa nini Simba ng'oe viti wakati wao ndio wameshinda? Kwa nini? Watu walivaa jezi za Simba kuchafua brand ya Simba akang'oa viti. Kwa nini hamwajui watu wanavaa jezi za Simba wanaongelea Simba vibaya? Hamwajui? Umjui Mchome? Mchome mjui? Mchume mjui Mchome? Avaa jezi za Simba, aende mechi za Yanga. Kwa hiyo kama anaweza kuvaa jezi za Simba, watashindwa kuvaa washabiki wa Yanga 100 jezi za Simba akavunja viti. Yanga nyinyi ndio mmevunja viti, mmeng'oa viti. Wao sio sisi. Sisi hatuwezi kuvunja viti kwa sababu mechi sisi tulishinda.
Wala sio shabiki wa Simba kabisa.
Tushagundua sisi janja yao, na sisi hatulipizi mabaya. Sisi tuna elimu, washabiki wa Simba wote una elimu ndogo form 4. Simba wote tumesoma.
Ni kweli.
Ukiwa na elimu ya darasa 7 nenda Yanga. Simba wote si form 4.
Kama yule mwalimu.
Wote si form 4. Yaani Simba hautaki kuwa na elimu ndogo. Tumesoma, tuna high degree kila mshabiki wa Simba. Degree, high degree. Kitaalamu wewe hujui. Uende shule. Watakuwa uende shule. Watakuwa uende shule. Yeah. Kwa shukrani.